Good morning, karibu ndani ya AYO TV pamoja na millardayo.com. Leo ni Oktoba 4, 2019. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo. Naanza na gazeti la Tanzania Daima. Linatuambia vigogo mahabusu wamvuruga DPP. Kuna picha ya Rugemalira, Seti, DPP Mganga, Kitilia na Shose Sinare. CHADEMA yajibu mapigo. Ni siku moja baada ya msajili wa vyama vya siasa nchini kutoa siku 7 kwa CHADEMA kueleza kwa nini hawajafanya uchaguzi. RC Chalamila hawachalaza bakora wanafunzi. OBS asota mahabusu watumishi waachiwa. Vigogo kilimo wachongewa kwa JPM. Habari hii kwa undani wake katika ukurasa wa 5. Katika upande wa habari za michezo, Stars kunoa makali Rwanda, waamuzi Stars Sudani watajwa. Chupuchupu Molinga aichomoa Yanga Selo kibabe. Kinasimbu watua doa na morali. Mbosso bado anasubiri kupindua meza WCB. Gazeti la Uhuru ukweli daima linatuambia giza ghafla la ng'oa kigogo wa TANESCO ni baada ya umeme kukatika saa kadha usiku wa kuamkia jana. Waziri asisitiza umakini, wengi waunga mkono hatua ya waziri. Jafo ataja vigezo vitatu kutumbua wakurugenzi. Lakini shehena yote ya korosho nchini yanunuliwa, wenyewe waitwa. DPP yashtukia ujanja ujanja ulipaji mabilioni ya wahujumu. Bosi wa vijana CHADEMA ahamia CCM. Ni kasi ya serikali ya awamu ya 5 imeendelea kuisambaratisha ngome ya wapinzani. Korea Kaskazini yarusha aina mpya ya kombora. Niangalia katika upande wa habari za michezo, Moringa ibeba Yanga, TOT sasa balaa. Lakini mastaa Simba watulizwa mzuka, umuhimu wa Messi waonekana, ni Barcelona huko. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linatuambia serikali yafunguka ushauri wa Magufuli ni kuhusu kesi za uhujumu uchumi, yasema haijaingilia ofisi ya DPP, ushauri wake upo kisheria, hakukiuka katiba, ya washukia wapotoshaji. Wanywaji wauzaji pombe kali kupima wapatapo pigo. Lakini RC Chalamila atembeza bakora kwa wanafunzi. Nabii Joshua ishukuru serikali kwa kuwapa faraja wana Yespa. Milioni 40 za Puma kuanza kuokoa maisha ya watoto. Waziri Mbarawa avunja bodi ya wakurugenzi Moruwasa. Moringa inusuru Yanga kupata fedhea, apiga bao mbili za nguvu Uhuru. Nchimbi wa polisi afunga hat-trick. Ushindi wa wapa kiburi Azam ni gazeti la Majira. Gazeti la Habari Leo linatuambia DPP ya charuka, aonya mawakili wanaotetea wahujumu. Askari 6 kizimbani kwa rushwa milioni 200. Umi Ebola inatumika kuchafua Tanzania. Wakulima wa korosho, watumishi wa umma kicheko. Kukatika umeme kwa waondoka na bosi TANESCO. Mwakyembe, hakuna uhuru usio na mipaka. Upande wa habari za michezo, Habari Leo linatuambia Yanga yanusurika kichapo, lakini Nyambui aeleza sababu za Failuna kujitoa. Aubameyang amjibu mtendaji Dortmund. Nipashe, DPP yashtukia janja ya mawakili msamaha, lakini mjadala kila kona, RC kupiga viboko watoto. Wachimba mchanga wajeruhi polisi jamii. Habari hii katika ukurasa wa 9. Musiba akwamisha kesi dhidi ya Fatma. Serikali kulipa fidia waliojenga hifadhini. Utekelezaji miradi ya mabilioni wasitishwa. Mwanamke mmoja kati ya watatu atatizwa na kiribatumbo, yani kitambi. Stars Rwanda kupimana nguvu Kigali. Yanga chupuchupu ni baada ya kulazimishwa sare na Polisi Tanzania, Moringa akifanya yake. Gazeti la Mtanzania lenye linatuambia RC kuwacharaza viboko wanafunzi kwa zua mjadala. Waraka wa elimu kuhusu adhabu ya viboko kwa wanafunzi watambaa. Mawakili wadaiwa kutapeli watafuta msamaha kwa DPP. Lakini asilimia 86 wa Tanzania wanakunywa pombe za mataputapu. UN yaipongeza Tanzania kwa ulinzi amani maziwa makuu. Askari polisi watatu kotini kwa kutumia kutuhuma za kutakatisha milioni 50. Katika gazeti hili lilikuwa na habari za michezo, Moringa iokoa Yanga da apiga mbili kutoka sare ya 3-3 na Polisi. Kylie Jenner ajirudisha kwa Tiger. Stars kuivaa Rwanda Kapombe ndani. Gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi, Utata RC kwa charaza bakora wanafunzi. Wanafunzi wengine watano wafikishwa polisi wakihusishwa kuchoma moto mabweni ya shule. Jaji mkuu awapa dokezo mahakimu kesi za uhujumu uchumi, DPP aonya mawakili. Uchaguzi CHADEMA sasa kala moto, Lissu atafuta wakili kimataifa. Kiamia, huyo alikuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Niliteuliwa nikiwa ndani ya basi, nimetenguliwa nikiwa kitandani. Nchimbi Molinga wafunguka, Samatta aweka rekodi, amchambua Koulibaly. Gazeti la Ijumaa lenyewe linatuambia aibu iliyoje, mchungaji anaswa na denti kichakani, akiona cha mtema kuni atiwa mbaroni msobe msobe. Diamond aibua mjadala kuoa wake watatu. Lakini katika ukurasa wa nyuma inasema dakika 90 tu rekodi kibao, Ronaldo huyo. Pepe atuma salamu, Kane atakiwa kusepa Spurs. Nimalize na Mwanaspoti linatuambia picha la Yanga polisi, Molinga arejesha shangwe. Nchimbi apiga hat-trick za hera simu kama zote, hatari viwanjani. Lakini mpango wa Pogba Man U uko hivi, Samatta amzungumzia D vita ya Koulibaly UEFA. Siri rekodi ya Kagere ni hii, mvua ya mtibulia Azam. Mtasubiri sana, United bado yamng'ang'ania Ole. Spurs wasiwasi kibao kuhusu Harry Kane. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Nikutakie asubuhi njema.